Na Wakenya wanashawishiwa kuwa waangalifu na kutumia kinga iwapo wanataka kufanya ngono, haswa wale wasio katika ndoa. Hii ni kufuatia ripoti iliyotolewa na shirika la KEMRI lililotangaza kuwa kuna visa vya kisonono vinavyotanda nchini. Watafiti hao waliweza kubaini kuwa sasa kuna kisonono kisichoweza kutibiwa kwani haisikii dawa. Helen Aura anaarifu.
Kipenga kimepulizwa, kipenga cha ongezeko la magonjwa ya zinaa haswa jijini Nairobi. Ripoti iliyotolewa na shirika la kitaifa la utafiti la KEMRI linasema kuwa huenda sasa ugonjwa wa kisonono ukakosa dawa kwa wengi baada ya aina hii kugunduliwa. Hofu ya waathiriwa kuwa tasa ikiwepo.
And we took 379 women. We swabbed them. Then we took the swabs to our lab and we checked what sexually transmitted infections they have. Amongst other infections, we found gonorrhea. For gonorrhea, we found it in 24 people out of the 379, so just below 10%. Now we took that gonorrhea from the 24 people and tried to grow it. We had like more than 17 antibiotics of various families. And then we exposed that gonorrhea to the 17 antibiotics. We found one case of gonorrhea that was not responsive to any of the antibiotics we had.
Kwa upande wao, ugonjwa wa gonoria ndio wa pili kusambazwa katika orodha ya magonjwa ya zinaa, na makahaba ndio walio katika mstari wa mbele kuupata ugonjwa huo. Kwa sasa Wakenya wanahimizwa kutumia kinga ili kuzuia maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwani hayabagui.
If you are a man and you catch gonorrhea, first you might have some itch there. Then you might have some pain in the urethra. Then you might have some pus coming out. Then if you don't take medicines after like a day or 2 days, then the urethra might block. If it blocks, you may be unable to pass urine. Now, if you are a woman and you get gonorrhea, many times, often, you will not have any signs or symptoms. This is not nice. It's better to have signs or symptoms because if you don't have, you could give another person gonorrhea and they don't know. Now, some women will have signs and symptoms. The urethra will be infected, then maybe at the tip like so, it will have some redness and you might have a discharge up. The cervix of the uterus may be infected and then it will look a bit messy there, so on. But the issues start coming when the gonorrhea climbs up to the fallopian tubes.
Baadhi ya dalili ya gonorea ni mwashowasho unapojisaidia, kuvimba katika sehemu nyeti, utokaji usaha katika sehemu nyeti na kutoka damu.
In the future, when we have money, we'll go to other parts of Kenya and we will find gonorrhea. And we'll even go amongst various groups of people and we'll find gonorrhea. Gonorrhea is not only in Nairobi.
Helen Aura, NTV.